Nikupe ushuhuda wangu na ninapokwenda kumalizia. Wakati sijamjua huyu Yesu, sio kwamba sikumjua, niliwahi kumsikia habari zake na niliwahi kuhudhuria makongamano mengi ya mikutano kama wewe leo ulivyokuja, na niliwahi kwenda kusali sehemu mbalimbali, lakini kumbe nilikuwa namjua Yesu anayezungumzwa mdomoni. Sema ehe. Yesu, kuna Yesu wawili mpaka watatu. Sasa nikufafanulie hao Yesu ninaowajua mimi, wa kwako mimi sitaki kumjua, ila utajipima mwenyewe. Nilimjua Yesu wa habari ya kwenye magazeti na maneno ya watu kwamba huyu Yesu jamani, Yesu huyu. Lakini huyu anayemtaja Yesu huyu akikutana na changamoto inayomlazimu kusamehe vita vya ndugu kwa ndugu, hasamehe. Huyu anamjua Yesu? Hamjui. Haleluya. Lakini nikakutana na Yesu mwingine. Yesu huyu tunamsubiri mahali fulani tu, tunamkuta kanisani peke yake. Yesu huyu tunamkuta kanisani, au ukiwaona wapendwa ndio tunamuona huyo Yesu. Na wewe ulishawahi kufikiri kumuona Yesu wa namna hiyo? Yaweza kuwa. Lakini mimi nakuhadisia Yesu niliyowahi kuona mimi. Lakini nilipokutana na Yesu mmoja tu, Yesu anayesamehe dhambi, Yesu anayekuweka huru na dhambi, Yesu anayefuta kiu ya adha mbalimbali, Yesu anayeweza kutoa kiu ya dhambi, Yesu anayeweza wa kubadilisha muonekano. Siku hiyo nilijisikia vizuri. Nilikuwa naumwa. Wenzako usione tunahubiri Injili unasema hawa wamechanganyikiwa. Sisi bado hatujachanganyikiwa, ila tumechangamka kwa sababu tumesamehewa dhambi. Tumechangamka kwa sababu waganga wa kienyeji tukaweka tunguli tukauchapa kwa Yesu. Tumechangamka kwa sababu itakapolia parapanda, haijalishi ni mfupi kiasi gani, haijalishi ni mbaya kiasi gani, haijalishi unaniita nani, kwa sababu nimenunuliwa nitaingia. Haya, mchapie Yesu. Huyu Yesu wa Nazareti aliye hai, huyu Yesu aliyetingisha Golgotha. Haleluya, haleluya. Nikapata kuchanganyikiwa kiakili. Nilipochanganyikiwa kiakili, madaktari wakasema, oh, mpeleke Dodoma Mirembe. Lakini wakati huo mama yangu akanionea huruma, akasema nampelekaje Mirembe, maana ana mtoto mdogo, maana huyu mtoto bado ananyonya. Wewe yaweza kuwa huelewi historia, huelewi Yesu ametutoa wapi. Wacha tukusimulie kidogo uelewe. Wakati jamii inajipanga, mtu mmoja akasema kuna mtaalamu. Sema ehe. Alipopatikana mtaalamu, nani ampendi mtaalamu jamani? Kwanza mtaalamu tunaamini anajua mambo yote, kumbe kuna viwango afiki. Sawa eh? Usitishwe na jina mtaalamu. Mimi leo nitakushuhudia mtaalamu mmoja alafu uje ujiunge na mimi. Basi nikapelekwa kwa yule mtaalamu. Nilipofikishwa kwa yule mtaalamu, cha kwanza tukaambiwa namna hii, vua viatu. Unaona kero zimeanza eh? Sema kero zimeanza. Vua viatu. Navua viatu. Anaambiwa namna hii, funga na dirisha.